Rikabosanda raboshika rabokuria sanda raboshika. Wapumbavu nye, mmesababisha mpaka mimi nimejikojolea. Ni huruma yangu tu, ni huruma yangu tu, na wala sijakubali, nimekataa, sijakubali.
Nimesikia kama umeniita.
Hapana mzee wangu, hapana mzee wangu.
Haujaniita.
Unajua nini mzee wangu, nilikuwa nafikiria ofa yako.
Ole wako. Nakwenda.
Hapa sio pa kukaa. Hichi chumba hakifai tena.
Uchawi huu unaumiza, unachukua wale wasio na kosa.
Karibu sana mchungaji.
Asante Bwana Brighton.
Da, siku nyingi hatujaonana hata kutukumbuka hamna.
Bwana Brighton, unajua tena kazi zangu sio za kukaa sehemu moja, nazunguka huku na huku.
Mihangaiko mihangaiko naelewa, kuombaomba nini.
Bwana Brighton, vipi kuhusu Kibona, katulia au bado anaendelea na fujo fujo zake?
Kibona kutulia wapi, atulie wapi Kibona? Yaani sasa hivi ndo kama kazidisha. Yaani utazani ni moto umetiwa mafuta. Lakini naamini atabadilika, naenda naye hivyo hivyo. Ya, mchungaji. Naomba nikuache kidogo niende wapi.
Haina shaka. Wewe Kibona, hebu njoo. Jesus.
Afu una uso mzuri, una uso wa kuteleza. Unajua mchungaji wewe ni handsome. Acha uoga basi.
Sikiliza. Chukua namba yangu. Sawa. Na mambo haya yawe siri.
Usijali. Tuwe password.
Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi, Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka.
Vipi habari?
Salama, mambo.
Kibona. Mbona namba yako haipatikani au ulinipa namba feki?
Hamna.
Alafu Kibona, unajua ya kwamba sipati usingizi kwa sababu yako. Kusema kweli yani.
Okay, usijali. Wewe fanya kilichokuleta hapa, mimi naye tutasomana. Au vipi?
Kibona, hapa nimekuja na mambo mengi pia na kwako. Nakupenda sana Kibona, unanifanya ya kwamba nisipate usingizi, nikuwaze wewe tu.
Mapya haya. Kipindi kile umekuja kwa sababu ya huduma, sasa hivi umekuja kwa sababu ya kukosa usingizi. Haya.
Oh. Kiuno kinazunguka kama feni bovu.
Mambo ya mtandaoni hayo.
Haya, mwenye nyumba nimeingia.
Yaani kuja taratibu uwezwe mzee wewe. Hiyo ndoo yangu naikalia nini wakati ndoo ya mkaa hiyo?
Nakaa popote. Tuliza kijambio hicho.
Basi tunapata shida hatari. Hiyo nyumba yenyewe ya ulisi ingekuwa ya kwako umejenga mwenyewe, si ungepata shida wewe?
Yaani nakwambia ukitokea huko unajulikana kama ni wewe unakuja. Sasa kwa taarifa yako hapa ninavyokuambia hautudai kodi. Kwa hiyo tunaweza kukwambia chochote kile na ukatusikiliza.
Haya, nawasikiliza. Nimejaa tele kama pishi la mchele. Eh bwana, na ng'en tu baba mwenye nyumba kama nyeti za mbuzi zinaenda mbele na kurudi nyuma.
Ndio ukae utulie usikilize tulichokuitia hapa. Sio unapapalika kabisa.
Nawasikiza.
Bwana mwenye nyumba. Mimi kuna vitu vinanitokea ni mpaka kichwa kinanigonga. Hapa ninavyokuambia nina mambo ya kishirikina yananitokea.
We.
Yaani yamenitokea mara ya kwanza nimekaa kimya, mara ya pili nimekaa kimya. Sasa hapa nikaona kukushiwa kumshirikisha hamna mwingine tofauti na wewe. Wewe ndio mwenye nyumba yako, pengine sisi kuna vitu hatuvijui au kuna sehemu tulikosea, wewe ndio wa kuongea na wewe mradi tuelewe.
Shirikina? Shirikina ndo nini?
We mzee usijitoe ufahamu. Wewe ushirikina hujui wewe.
Ndo kitu gani ushirikina? Mimi sikijui walai lazimu. Haku. Sikijui ushirikina. Ushirikina ndo nini?
Kibona. Huyu ni nani?
Wewe shoga yangu anaitwa na Mideko.
Mtoto kaumbika.
Mchungaji.
Yes, Bwana Brighton. Kuhusu habari ya Kibona. Natumaini ya kwamba atabadilika na mambo yake yatakuwa mazuri tu, ila jambo lililonileta kwako ni kuhusu huko unapoishi. Yaani sehemu unayoishi mpaka imepewa jina mji wa kichawi. Kusema kweli, wachawi wamenipa masharti magumu sana, mpaka wametishia kuniua ama nijiunge nao.
Yaani mchawi anakuja live?
Ndio Bwana Brighton.
Inaisikiaga sijawahi kuona.
Hivi huku mjini wachawi hawakusumbui?
Wachawi hawezi kuja kwenye nyumba hii. Na hata kama utakuwa unakuja unaishia huko. Kwa sababu sisi ni watu wa maombi sana. Yaani niseme tu kwamba mke wangu ni mtu wa maombi sana, naomba sana, naomba sana. Imefikia wakati Amika nifundisha, nimeamua kuokoka sasa kumfuata Yesu Kristo.
Wow.
Ya, naomba sana, naomba sana. Kwa hiyo cha ukija kwenye nyumba hii anakutana na moto, moto, moto mkali. Hawezi kabisa kukanyaga kwenye himaya hii. Na labda niseme ukiona mchawi kapata uwezo wa kuingia kwenye nyumba yako, basi ujue imani yako imeshuka. Mchawi hawezi kwenda kwa mtu ambaye anajua kabisa atakutana na moto. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani mchawi lazima aangamie. Umeelewa? Kwa hiyo niseme mchungaji, mpaka mchawi amepata uwezo wa kufika nyumbani kwako, basi kuna shida. Na wachungaji wengi sana wanapoteza nguvu zao kwa kuendekeza wanawake. Yaani unakuta wanawake sana, mwanamke siku zote waga anavunja na anabomoa. Na mwanamke anatumiwa sana na shetani. Ili shetani akufikie, anamtumia mwanamke. Kwa hiyo mchungaji, wachungaji wanapotea sana kupitia wanawake.
Bwana Brighton, umeongea point point. Wachungaji kama hao ni washenzi washenzi.
Wewe niambie koma, matendo gani haya ya kishirikina? Ushirikina ndo nini kwanza? Hayo matendo gani?
Haya. Yaani hapa ninapokuambia nimelala ndani, nimefunga mlango kabisa na macho hivi naona kabisa mimi nafunga mlango. Lakini cha ajabu nimejikuta asubuhi nimelala kwenye mti. Nikatoka huko mbio mbio hai hai mpaka hapo. Nafikiri ninakuja kuzima moto. Yaani nimechanganyikiwa mwenye nyumba. Ndio maana nikasema nikuite baba yangu tuongee mimi na wewe. Kama kuna shida yoyote tumefanya utuambie kuna kitu gani kinaendelea.
Yaani nyie kwa kupenda chini kwa kuichapa, eh bwana, ndio maana eh bwana, unajua mtu akiwa anaichapa sana anapenda chini, anakuwa na pepo. Pepo la ngono. Eh bwana, sasa nyinyi mna pepo la ngono. Ndio maana mnakuta muda mwingine pepo linawaingilia wala lazimu. Pepo linakula ugwadu wake vizuri wala lazimu. Linakula vitu vyake, eh bwana, linawapa uno la sogojo, eh bwana. Alafu nyinyi hamuogi mkishazini. Hamuogi, hamjui kujisafisha. Eh bwana, kama mazingira haya, eh bwana, nimekuja hapa uwanja mchafu, majivu iko vile, eh bwana, nje tu amsafishi, je uko ndani? Hapo ungekuangalia ukusukute mpaka kibarakoa kinanuka.
Eh,
Vibarakoa vinatoa, hamjui kujisafisha nyie. Lazima mpate ndoto za ajabu ajabu. Mwanze kuota njozi za ajabu ajabu. Nyinyi hapo nyinyi sio chochote, nyinyi mna upwilu. Nyinyi mna ugwadu. Kuna ugonjwa unaitwa ugwadu, upwilu. Nyinyi mna upwilu. Hamjawekwa.
Ambao wanaochanganya wanawake. Ila Bwana Brighton, mimi nitahakikisha nitapambana na wachawi, nitawagaragaza mpaka waishi.
Ya, vizuri, vizuri, vizuri. Na mimi nakuunga mkono mchungaji. Usije ukakubali. Yaani usije ukakubali kabisa ombi lao la kujiunga nao. Mwenyezi Mungu amekuteua uwe mtume wa kuwatumikia watu wengine na kuwafundisha, kuwatoa kwenye maovu, kuwafanya wawe watu sahihi, lakini sio kujiunga na shetani, haiwezekani. Kwa hiyo cha kufanya, tengeneza imani yako iwe kubwa, endelea kuomba, mchawi hata huweza kusogea kwako.
Bwana Brighton, mimi nataka kuondoka kati ya kesho ama kesho kutwa, ila nitarudi tena kwa ajili ya kuja kumwombea Kibona pamoja na mwenzake.
Ah, ulimuona mwenzake?
Ndio.
Okay, ni vizuri, ni vizuri mchungaji. Naomba uje uwatengeneze. Labda wataacha utoto wao na wafanya nini vitu wanaofanya tazani watoto wa miaka 2. Nashindwa kuelewa ni akili zao au wamerogwa. Lakini hata sisi wenyewe, mimi na mke wangu, tunawafundisha taratibu taratibu imani wa muamini Mwenyezi Mungu. Nafikiri wakishaamini hicho kitu, ujinga wao utatoka. Kwa hiyo tuko hapa kuwafundisha pia na wewe mchungaji, ukiongezea nguvu zako, nguvu zako ni kubwa sana. Naamini utabadilika. Rudi muda wote, hata usiponikuta mimi. Wewe fika waombee, kwa sababu kunikuta mimi nyumbani ni mara moja moja sana. Nitaacha maagizo hapa, ukija tu waombee wawe safi.
Sawa.
Kibona?
Abe. Abe kaka.
Ulimsalimia mchungaji?
Ndio nilimsalimia.
Unamwona mchungaji huyu? Siku yoyote ile atakuja hapa kuwaombea. Naomba msimvuruge. Atakachowaambia nyie fuateni. Sasa labda nikusindikize mchungaji.
Okay, sawa, unaweza kunisindikiza.
Hapana kaka, naomba nimsindikize mimi.
Ah, kumbe unataka kumsindikiza wewe?
Ndiyo.
Mchungaji? Basi naomba akusindikize huyo, uende unampasha neno la Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Sawa.
Msindikize. Hakikisha unampeleka mpaka nje geti.
Nataka moto wa kimungu. Okay, Bwana Brighton.
Ah, nashukuru, nashukuru. Mwenyezi Mungu akubariki mchungaji.
Amina, amina, amina. Mungu akulinde, Mungu akutetee.
Amina.
Amen.
Naomba niamshe.
Kibona, oh, Kibona.
Man, hamjawekwa kwenye kundi la walipa kodi. Yaani nyinyi mkiwa mnalipa kodi kwa wakati. Ah, mbona ukweli unaisha? Ugwadu unaisha, nyinyi mna ugwadu. Man.
Basi mazito.
Mazito kweli kuliko kabwe. Nyinyi mna ugwadu. Na ukimwona mwanamke, bwana, ana hasira hasira sana. Anagombana gombana na watu, ujue hajawekwa na upwilu. Ukimwona mwanamke tena anacheka cheka ovyo, ana ugwadu. Nyinyi mna ugwadu. Sawa eh?
We mzee, hapa tuongelee masuala ya kupenda chini wala kupenda juu wala katikati. Tunaongelea masuala ya wizard, uchawi, maana hapa pamezidi. Utuambie wewe mwenye nyumba yako, labda kuna vitu hapa tujui.
Wala ndio sio uchawi. Alafu ukiangalia nyinyi mna kesi nyingi hadi polisi. Kesi zenu hizo, sawa, za kuruka vijoti. Bwana, wazee wa show time. Bwana, hadi polisi mnajulikana. Hii sio guest jamani. Bwana. Ndio maana yanawakuta hayo. Mnachukua hadi wanaume za watu, watu wanaona vijicho, watu wana jicho la usda. Bwana, kuna mishanga zina visikolo kwinyo na kiroho pepo. Mtu ana mume wake, nyinyi mnachukua mume wa mtu. Wewe unategemea nini? Kitakuta kitu, kitakuta kitu mume wa mtu sumu. Oho, ndio maana wanawafanyia mambo ya kishirikina kama haya.
Hakika ni vinatisha hivi vitu. Tumechoka. Ila nasikia kuna mzee huyu. Huyo mzee ni hatari, anawadondosha wachawi. Hey, yaani hata kama mji wa kichawi lakini watakwisha wote.
Na mimi wachawi wananihusu nini? Mimi nafuata nini na wachawi? Wananihusu nini mimi wachawi? Eh? Mimi namwamini Mungu. Labda tu nikwambie, sawa? Mimi nasali kwa Mwamposa. Hapa nilipo nina vilainishi. Sawa? Nina mafuta yangu, nina maji, nina mafuta Mwamposa na nina maji ya Mwamposa.
Mbona papabalika kama bisi?
Sawa, kwendeni bwana wewe. Nendeni mshanshela.
Mbona kakasirika vile je?
Labda anamuhusu.
Kaitisha.
Itakuwa anahusika nayo. So bure.
Mpaka ananitisha dada.
Yaani
kuna kitu nyuma ya panzia dada.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Na kwanza itakuwa ugumu kwa sababu gani? Kuhama tutashindwa shoga yangu. Wateja ndio washazoea chimbo ndio hili. Tukihama kumbe tutatafuta wateja wapya. Iza kwa mtihani. Sisi tutakufa njaa sisi.
Nasikia mbeka. Kuja niache.
Ni nani aliyekufungulia geti?
Nimeingia mimi mwenyewe.
Kwa nini unakuja kwangu bila taarifa?
Kwa mtoto wangu. Nije na taarifa. Ina maana mpaka nipige simu?
Mtoto wako? Hivi we mama, ungekuwa unapenda maendeleo yangu, si ungenisikiliza? Mama anaipenda maendeleo kwa mtoto wake, anaweza akawa mama kama wewe? Sina kuuliza. Kiwepesi wepesi tu. Eti mwanangu.
Kumbuka mimi ni mama yako. Huwezi kupata mama mwingine. Nini kinakufanya ubadilike kiasi hichi mwanangu?
Mama, mimi sijabadilika. Ugomvi wetu unaujua. Hutaki kutii ninachokitaka mimi. Laiti ukikubali kutii, mbona wewe mimi rafiki yangu? Mama, hela zangu unazo. Uchumi wangu umeukalia mama. Kwani shida ni nini mama?
Kumbe bado hujabadilika tu mwanangu.
Mama, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nachukizwa sana na hali ninayokuona nayo wewe. Hali ya kuwa wewe hela unayo. Mara ngapi nakwambia mama? Mara ngapi nakwambia? Eh? Yaani ni swala tu la kufanya tendo la ndoa mimi na wewe. Kwako limekuwa gumu? Mama, mambo yangu mimi hayaendi sawa kisa ni wewe. Eh? Na wakosea watu wangu kisa ni wewe. Vitu vyangu haviendi kabisa. Sasa leo umekuja kuomba msaada. Unataka hela. Hela mimi naipata kwa njia gani? Sasa kama hutaki kumsikiliza mwanao, mimi hela napata kwa njia gani? Mbona ni swala dogo sana mama? Jambo dogo sana hilo. Basi limekuwa vita mimi na wewe. Ukikubali kushiriki tendo la ndoa mimi na wewe, kila kitu kitakaa sawa mama. Alafu ili jambo mama linakuwa siri mimi na wewe tu. Kuna mtu atakayekuja kujua?
Hivi unapata wapi ujinga kama huu kuniambia mimi mamako maneno kama hayo? Wewe mtoto wewe.
Eh? Mama Kibundira unapasiala sana.
Ee Mungu wangu, kwa nini umenipitisha katika haya mapito? Huku uchawi, huku manyanyaso. Je, ni kweli umeamua nichague mimi niwe mfano wa kuwakumbusha jina lako watu? Ee Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi kila siku? Sina ninapokimbilia penye unafuu. Siamini kama umeniruhusu nipitie haya majaribu. Naomba unionyeshe njia, Mungu wangu.
Yaani nimekaa kule napiga kelele kama chizi au mwenda wazimu, kumbe umekaa hapa. Kwa hiyo unanisikia umekaa kimya, ni kiburi au dharau?
Jana mimi najisikia vibaya, kichwa kinaniuma sana. Kwa hiyo nimeona nije tu nikae huku peke yangu.
Yaani wewe ndani kila siku ni mgonjwa, mara tumbo, mara mgongo, mara sijui mwisho utatuambia hivi kucha zinauma.
Yaani wewe mimi napiga kelele kule, minguo kule ndani imejaa, michafu haijafuliwa toka asubuhi, marundo yamejaa kwa hivi. Hazijapigwa pasi. Nguo zangu za ndani hata za kubadilisha sina. Haujafua, umekuja kukaa huku unapunga hewa. Hewa mtu wa kwako huu, hapa kwako hapa unakaa kaa tu wewe. Wewe, yaani mtu eti kuwa mjamzito imeshakuwa kama kesi. Unazaa ulimwengu, unazaa dunia. Kuku zenyewe zinazaa, mbwa zinazaa. Nyanyuka ukafue nguo kule.
Na basi unisaidie kuamka.
Naomba nisaidie kunyanyuka. Nilikukalisha mimi. Aliyekukalisha ndo kunyanyua. Nyanyuka. Na nakupa dakika hizi. Nyanyuka hapa. Jilegeza legeza. Kuku wenyewe mbwa wanazaa. Sembuse wewe si nani. Wakati mnafanya starehe zenu mimi nilikuwepo. Naomba nyanyuka hapo. Ndio maana dadangu Sada amekushindwa. Kama Sada amekushindwa mimi wewe naona siku sio nyingi hapo unaondoka. Pumbavu. Lege lege umezaa ulimwengu.
Uchawi oh, uchawi oh, uchawi lolili maisha oh, hayazo maisha naishi naisha naisha lolili maisha oh, ilili maisha oh, hayazo maisha naishi naisha naisha lolili maisha oh, maisha maisha maisha
Mwenyezi Mungu msamehe mwanangu.
Mama, naomba uondoke.
Hajui alitendalo.
Mama, naomba uondoke. Sitaki mambo ya Mungu hapa. Huyu Mungu namzungumzia Mungu gani? Mumpumzishe Mungu. Mungu hahusiki na vitu kama hivyo. Sasa wewe unasema Mungu mimi anipige pigo. Si ndio hivyo unaniombea mabaya? Haya. Leo umetoka huku na mguu wako umekuja kwangu kuniomba msaada. Alafu wewe huyo tena unaniombea mabaya kwa Mwenyezi Mungu mimi. Kinikute kitu, si ndio hivyo? I say Mungu hawezi kuhusika na upumbavu kama huo. Mungu mwenyewe anachukia umaskini. Kama ulikuwa hujui hili swala. Alafu Mwenyezi Mungu hajamuumba binadamu haje duniani hapa awe maskini au ateseke. Ni kujitakia tu. Mama, uchumi wangu umeukalia wewe. Hela zangu nazo mama. Ni swala tu linakuwa gumu kwako. Kwa nini mama?
Sina haja na msaada wako.
Mama, umaskini ni dhambi. Kataa kabisa umaskini.
Kama ni pesa zimekubadilisha kuwa hivi mtoto wangu, ni bora urudi kwenye umaskini.
Nini? Umaskini? Mama, katika neno ambalo sitaki kulisikia kwenye masikio yangu, kuniambia neno maskini. Sitaki kusikia kabisa upuuzi kama huo. Sasa mimi nafikiri mama, mimi wewe tumeshindwana. Hutaki kunisikiliza mimi ninachokitaka. Wewe si unaona msimamo wako ni mali? Upo kwenye msimamo wako. Naomba uondoke.
Wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawi oh, uchawi oh, uchawi lolili maisha oh, hayazo maisha naishi naisha naisha lolili maisha oh, ilili maisha oh, hayazo maisha naishi naisha naisha lolili maisha oh, maisha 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 maisha.